Wakati huu ndio wakati halisi, wakati wa kufanya mabadiliko 2027. Tuweke viongozi ambao si waongo, viongozi ambao hawatoi hongo, viongozi ambao hawatoi rushwa, na hao viongozi ni Kalonzo Stephen mwana wa Musyoka. Tumechoka, Mheshimiwa Spika. Mheshimiwa Spika, mada ya leo nzuri imeandama kulingana na historia ya Kenya hii, na mimi nishukuru kwamba hili bunge sasa naona tunaenda vizuri, kwa sababu aliyetoa mada ametoa kulingana na current affair leo kwamba ongo na uongo ukiawiana, hicho Kiswahili kiko mufti, Kiswahili ambacho kiko sawa kabisa. Ongo ni nini? Ongo ni corruption. Uongo ni nini? Uongo ni udanganyifu, na panapokuwa na udanganyifu vile vile ongo ipo. Sasa hizi ni Kiswahili mbili ambazo zimeawiana. Mheshimiwa Spika, nimekuta wazungumzaji hapa akizungumzia kuhusiana na masuala ya ongo na corruption. Mheshimiwa Spika, kama kiongozi lazima uwe mfano mzuri. Kama kiongozi lazima uwe ni kiongozi wa kuonyesha watu njia ambayo ni ya kufuata. Mheshimiwa Spika, watu wa magazeti hawakuchanganyiwa wala hawakuadaiwa, ila waliandika kitu ambacho kipo. Mheshimiwa Spika, it is not abnormal. Kampeni za president zinachukua ma billions of shillings. Why? It is because of corruption. It cannot happen that kampeni za ugavana zinakuwa instituted by the law kwamba atumie milioni 200. Just ask yourself a question. Just simple question. Mshahara wa gavana ni 1 million. Atakaa pale miaka 10 kwa mfano. Hata huo mshahara kaa miaka 10, haezi akawa na kipato cha shilingi milioni 200. So corruption imeanza katika hizi institution za law, kwa sababu wao ndio wameruhusu. MCA anapangiwa awe na 5 million hapa Changamwe Ward za kampeni. Mimi Kimondio, mtu wa dawa amende panya kunguni, hiyo milioni 5 nitatoa wapi? Mnaacha viongozi wazuri kama Kimondio, ni mfano natoa, hata hivyo niko mzuri, kwani siri? Mnaniacha Kimondio hapa, mnaenda kwa viongozi wale wanakupatia shilingi 200, shilingi 300, mwishowe unasahau kwamba haendi kufanya kazi, ila anaenda kutafuta mbinu ya vipi hela zake zitakavyorudi. Na hapo ndipo tunapokosea. Mheshimiwa Spika, corruption is a two-way game ya mwenye kucorrupt na mwenye anacorruptiwa. Kwa mfano tu ulio hai, Mheshimiwa Spika, Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Kenya, mimi kwa sasa nampa heshima kama rais wa Jamhuri ya Kenya kwa sababu ni Mungu amemweka pale, lakini Mungu pia anaweza kuwa alimweka pale liwe funzo kwa sisi. Biblia inasema hata Mungu alifanya roho ya Farao kuwa ngumu, lakini Mungu alikuwa na sababu. Mheshimiwa Spika, Raila Amolo Odinga na Uhuru Muigai Kenyatta walipozunguka Kenya hii walituambia vizuri sana. Kwanza huyu Uhuru Muigai Kenyatta alisema, mimi nimekaa na Ruto, namfahamu miaka 10 nimekaa na yeye, huyu hatatufaa. Lakini kwa sababu wale watu sambuli ya Kimondio, najitoa mfano tu, wakaadaiwa kidogo na wengine hapa tukaadaiwa, nyama ya fisi ikachemshwa, ikakarangwa, ikaokwa vizuri, ikaonya kama nyama ya mbuzi, tukifikiria nyama ya mbuzi, kumbe ni ya fisi. Mheshimiwa Spika, hapo ndipo Kenya ilipoteza dira. Mheshimiwa Spika, mimi natumai kwamba William Samoei Ruto, licha ya kwamba tuliadaiwa na hela makanisa, wakati huo ndipo mapasta walitajirika wakati wa kampeni za William Samoei Ruto. Na mimi sitaki nionyeshe vidole makanisa, lakini I want to tell them one thing, that they did a very big mistake. Huwezi tofananisha mchungaji na mlevi wa pombe ama mlaji wa miraa.
Kwa sababu mtu wa Mungu anaonyeshwa direct, ama yeye anatumika kama chombo kueneza injili ya kweli, lakini wakati huo ameruhusu roho mtakavitu akamwingia ndani wachungaji wakaeneza uongo kwa sababu waliadaiwa na hela. Wamesahau ya kwamba pesa, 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 mwisho wa siku ni futi 6 chini, wataka au taki. Mheshimiwa Spika, hapo tulipo sasa hivi, na nyinyi wa Kenya pia mna matatizo. Ninyi wa Kenya nyinyi mtasimama hapa leo hii mseme hapa kiongozi anayefaa hana hela, na mnajua tu Kalonzo anafaa, mnajua, si kwamba mjui. Yaani nyinyi mna macho hamuoni. Biblia inasema mtakuwa na macho na hamtaona, mtakuwa na masikio hamtasikia. Biblia sio mimi hiyo. Lakini wakati mwingine Mungu alitumia kunguru kuleta ujumbe. Nyinyi ndio muhimu kuliko kamera. Nasema hivyo, nyinyi ndio muhimu kuliko kamera. Nataka niseme ujumbe, sio mimi ninayezungumza, ni Mungu anayenitumia. Nataka ufanye mfumo mpate ujumbe huu.
Order. Order, members.
Mheshimiwa Spika, kupitia rais wa bunge hili Joseph Were, tuna mandate moja. Thank you, sit down. Tuna mandate moja kuelekeza watu kwenye ukweli. Hela si uongozi. Uongozi ulio bora ni kwa yule mtu aliyestamilika na aliye na uadilifu, who has integrity of leadership, not about money. Mheshimiwa Spika, anaposimama mtu hapa akikwambia Kalonzo hawezi kuwa rais kwa sababu hana hela, huyo mpelekeni Port Reitz, anayo matatizo, anayo ulemavu afya, afya ya akili muhimu. Mtu anapokosa afya ya akili, hapo kuna matatizo. Mheshimiwa Spika, huo ndio kweli halisi mambo. Kalonzo hana hela kwa nini? Ni kwa sababu amekuwa long serving.
Order, members, order. Order.
Mheshimiwa Spika, ni my opinion na my opinion is valid, Mheshimiwa Spika. Mheshimiwa Spika, Thank you, Mheshimiwa Spika.
Order, order, members.
Mheshimiwa Spika, nikimaliza nataka niseme hii maneno muhimu sana. Mheshimiwa Spika, Kalonzo amekuwa katika madaraka miaka nenda rudi, lakini Mheshimiwa Spika, Kalonzo leo hii mnasema hana pesa kwa sababu hakuwa na wakati wa kuibia watu, hakuwa na nafasi ya kula hela ya wananchi, Mheshimiwa Spika, kwa sababu Mheshimiwa Spika, Kalonzo alijua kwamba ipo siku moja atakuja uliza maswali siku ya Kiyama. Na Mheshimiwa Spika, nikiwaambia wananchi bila uoga, wakati huu ndio wakati halisi, wakati wa kufanya mabadiliko 2027, tuweke viongozi ambao si waongo, viongozi ambao hawatoi hongo, viongozi ambao hawatoi rushwa, na hao viongozi ni Kalonzo Stephen mwana wa Musyoka. Tumechoka, Mheshimiwa Spika. Mheshimiwa Spika, mwisho kabisa, kwa heshima kwako Mheshimiwa Spika. Mheshimiwa Spika, kwa mwisho kabisa. Mheshimiwa Spika,
Order, order, waheshimiwa.
Mheshimiwa kabisa. Thank you for that second. Mheshimiwa Spika, hakuna kitu kibaya kudanganya watu wazima, watu manyanya, watu mababu kwamba nitafanya hili, nitatenga hii, nitafanya hili, na watu wanaona, Mheshimiwa Spika, na kazi haifanyiki. Mheshimiwa Spika, hiyo ni makosa, Mheshimiwa Spika. Hata Mungu anakataa hiyo, Mheshimiwa Spika, na lazima tuweke viongozi wazuri, Mheshimiwa Spika, na kiongozi mzuri ni Daktari Stephen Kalonzo mwana wa Musyoka. Asante.